Wakati Shetta na wengine wanaendelea kufurahia kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi na MX kwa bila kugombana labda na kupishana kauli, kuna baadhi ya watu ambao pia MX amefanya nao kazi inakuja inaonekana kama wana tofauti, wanagombana kimaslahi labda. Ilitokea pia kipindi po South Africa tulipiga story kupitia E News kuhusiana na issue ya Chidi, mambo yakaendaenda hivi, ukasema mambo ya mahakamani. Nataka kupitia E News pia tuimalize sasa, tujue ile iliishia wapi.
Issue ya Chidi sitaki kuizungumzia zaidi kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea. Kwanza kwenye maisha, pili kwenye kufanya kazi na watu, lakini tatu kwenye kusaidia. So issue ya Chidi sitaki kuizungumzia zaidi kwa sababu ni issue ambayo imetokea, but also najaribu kuisolve kwa uhakika zaidi kwamba either kama tunaenda mahakamani, na hivyo ndivyo ambavyo niliamua kufanya kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Let's say mtu unafanya kitu and then mtu anakichukulia poa. So na tumekuwa tunajaribu kufanya hivi vitu kirafiki, but end of the day vitu vinabadilika kuwa biashara. So kama ni biashara, so inabidi twende kibiashara zaidi. So kama mtu anaona kwamba this is not a business, this is friendship, so inabidi tuipeleke kibiashara, na tukiipeleka kibiashara mtu ataona kwamba okay, poa, huyu mtu alimake kitu chake hivi na tukaingia mkataba. Kwa sababu kama mtu anakuja anaongea kwamba ilitokea tu mtu akaingiza mziki wake bila kuwa na makubaliano yoyote, na wakati kulikuwa kuna makubaliano, but end of the day media, so vitu vinatokea. And for me to kujidefend inabidi nioneshe makubaliano ambayo tuliingia. Kuonesha makubaliano ambayo tuliingia siwezi kuyaonesha kwenye media, natakiwa kuyaonesha kwa uhakika zaidi kwamba okay, poa, tulienda sehemu fulani ambapo kuna haki pia ambayo watu wote wataiona, kwa sababu social media uwaga zina create vitu, unajua eh? So ku create kitu inabidi kuwe kuna uhakika kwamba okay, poa, huyu mtu aliingia mkataba na mtu fulani na akafanya kitu fulani kikaingiza kiasi fulani, na mtu akalipwa kiasi fulani. So huo ukweli muda wowote inabidi uoneshwe mahakamani. So that's why mimi nikasema kwamba okay, poa, sihitaji kubishana na mtu kwenye media kwa sababu hii ni business na nafanya kazi na watu wengi. So hawa watu wote wanategemea kampuni yangu kufikisha kazi zao kwa jamii. So hiyo jamii pia inatakiwa ijue kwamba hii ni kitu official. So ku make that kwamba hii kitu ni official, inabidi tufate zile njia ambazo ni sahihi, ambazo pia jamii pia itaelewa kwamba okay, poa, this is a business and then tunafanya vitu.